Akizungumza kwa masikitiko makubwa, mtoto huyo amesema kuwa wazazi wake wote wawili walifariki na kuchukuliwa na ndugu ambao walimwambia aende akaishi na kijana huyo bila kujali ni mwanafunzi na pia umri wake ni mdogo.
Alininunulia chips, alininunulia soda, akawa ananifuata nyumbani, ananiambia twende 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 twende. Dada akawa anasema hivi, nenda, nikawa namfuata, nilivyomfuata nikabeba mimba, nilipobeba mimba akawa amenifukuza. Alivyonifukuza akaniambia mimi siwezi kukutunza, nikikaa nawe sipati hela, nenda kwenu, kama matumizi nitakuletea. Nimekaa nyumbani mpaka leo huduma hatoi.
Bi Consolata Mlaponi ni mmoja kati ya watu waliojitolea kumsaidia mtoto huyo, ambapo amesema kuwa kwa sasa mtoto huyo anakabiliwa na hali ngumu ya kimaisha ikilinganishwa na umri wake mdogo, hawezi kujitafutia.
Kwamba anaishi na mama yake mdogo na mwanaume aliyempa mimba anafahamiana na familia ya mama yake mdogo. Kwa hiyo yule huyo kijana alienda kwa dada wa Veronica akamwambia kwamba anamhitaji mdogo wake, na dada mtu akaruhusu kwamba Veronica amchukue. Kwa hiyo yule kaka alimchukua Veronica akaishi naye kwa muda wa mwezi mmoja. Baada ya kuwa mjamzito akamfukuza, akamwambia arudi nyumbani, atakuwa anamletea matumizi nyumbani. Lakini baada ya kurudi nyumbani hakumuona tena, hajawahi kuleta matumizi wala chochote kile. Na baada ya kurudi nyumbani, mama mdogo hakuchukua hatua zozote, alimwacha tu Veronica kama alivyo, akijua ni mjamzito na hakuwa anampatia chakula. Hivyo ikamfanya Vero aanze kupita mitaani kuomba msaada wa chakula asaidiwe.
Kwa upande wao, jeshi la polisi limeanza operesheni kabambe ya kuwakamata watu wanaojihusisha na vitendo vya ukatili wa watoto na kuwachukulia hatua kali za kisheria wazazi wanaowaficha watu wanaojihusisha na vitendo hivyo.
Si kila mwaka wanaposema, wanapofanya tathmini za mikoa na wilaya na kadhalika, mkoa wa Katavi unaongoza kwa mimba za utotoni. Ni aibu. Sasa mwaka wa tatu unaongoza kwa hiyo. Tusishirikiane na wazazi kuficha uhalifu. Sababu wazazi wengi unakuta taarifa zinaenda mpaka kwa viongozi wa vitongoji au vijiji. Hayo malizane. Sasa sio ameshapata ujauzito, sasa ukimpeleka nani atamlea? Huyu ataenda kufungwa miaka 30, alafu na huyu tena ndio hivyo tena.
Nikiripoti kutoka mkoani Katavi, Rebecca Kinyunyu, EATV.